Mkoani Simiyu tunaambiwa watu wanne wamepoteza maisha wilayani Bariadi kutokana na ugonjwa wa kipindupindu na wengine 85 wakiugua na kutibiwa mkoani Simiyu, huku makambi 7 yametengwa kwa ajili ya wagonjwa katika wilaya za Busega na Bariadi, na wananchi wakihimizwa usafi wa mara kwa mara ili kuzuia ongezeko la vifo.
Akizungumzia ugonjwa huo, daktari mwandamizi kitengo cha dharura na maafa ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mary Kitambi amesema kufuatia kuongezeka kwa ugonjwa wa kipindupindu imewalazimu kufika mkoani Simiyu ili kushirikiana na mkoa katika kuhakikisha unaotokomeza ugonjwa huo kwa kuihamasisha jamii kuzingatia usafi.
Idadi ya wagonjwa inazidi kuongezeka na pia tunaanza kuona pia idadi ya vifo inaongezeka. Vifo vingi ambavyo vimetokea katika mkoa wa Simiyu, tatizo kubwa ni kuchelewa kuja hospitali, ikiwa ni pamoja na kuto kuzingatia ushauri wa wataalamu wa afya kwamba mgonjwa apelekwe hospitalini haraka sana.
Je, ni mikakati ipi ya Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani ya kupambana na kipindupindu mkoani Simiyu?
Lakini kubwa ambayo tunasisitiza ni tiba ya maji tunayotumia nyumbani, kwa maana ya kwamba aidha kuchemsha au kutumia vidonge vile vya WaterGuard au Aquatabs.
So I'm in the country to support the efforts for mobilizing and engaging the communities so that we can work together to fight the kipindupindu. And we have very good structures here in Tanzania at the community level to support them with the materials and to give them the correct education.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu Elaston Mbwilo aliyetembelea wagonjwa katika kambi ya Dutwa wilayani Bariadi na Chamgasa wilayani Busega ameagiza kila kaya kuzingatia kanuni za usafi muda wote, huku akiwaagiza wakuu wa wilaya ya Busega na Bariadi kukutana kwa ajili ya kuweka mpango mkakati wa kudhibiti mlipuko huo.
Kutana pamoja na viongozi wanaotoka katika maeneo haya haraka sana, na mtaalamu wa afya kutoka wizarani kutoka naye wapange mpango namna gani sasa ya kwenda kwenye communities, kwenye maeneo haya huko ambako watu wanatoka. Maana sasa hivi hapa tunaleta wagonjwa, lakini wanakotoka bado kuna matatizo. Kwa hiyo waende wakafanye elimu kabisa kwenye maeneo wanakotoka.
Nikiripoti kutoka Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.